Kama haweki sengine tunalalamika hivi, kumbe Mo haweki hela. Sisi tunaona Mo anaweka hela sababu Mo ni mpenzi wa Simba, anaipenda Simba, tunaona tumuone aibu kumtoa naye pale. Inaweza kama ukamtoa kaa pembeni akaendelea kuwa kama mjumbe mwingine wa kawaida, akae mtu mwingine pale ataweka hela. Umeona? Matajiri wanaipenda Simba kwa wengi sana, wawekezaji wako wengi sana. Sio lazima tuende tuna yeye kila siku. Kama na yeye ndo mwenyekiti pale, na yeye labda ndo kuna sababu kubwa ya Simba kuwa hivi, hatuoni nguvu yake saizi kama tajiri, basi na yeye apumzike. Tunashukuru katupeleka pakubwa sana, basi na yeye takiwa na yeye basi awapishe watu wengine, makampuni mengine awekeze, jitangaze pia. Simba ni kubwa, umeona, kuliko Mo.
MC Kasi, tukirejea kwa golikipa Musa Kamara, amekuwa na clean sheet nyingi sana akikimbizana na golikipa wa timu ya Yanga, namzungumzia Djigui Diarra. Kwa upande wa kipa tukimzungumzia Musa Kamara, ubora wake na madhaifu yake yalikuwa wapi siku ya dabi ya tarehe 25 iliyopita ambapo Yanga waliweza kuibuka washindi dhidi yenu?
Kamara ni golikipa mzuri sana, lakini changamoto ya Kamara ni golikipa ambaye hana save. Yaani ukikutana naye tu, yani 1 against 1 Kamara umemfunga. Yaani Kamara golikipa ambaye hana save. Na ndio maana katika engo hii mashabiki wa Simba wote tunamkumbuka Manula. Manula hata kama kafungwa na Yanga goli 5, hata kama kafungwa ile goli na Prison goli la kizembe, lakini ubora Manula bado mimi naendelea kumheshimu mpaka kesho kutwa. Mimi leo kinaweza kaniambia kwa yani Kamara na Manula, mimi nasema Manula ni namba 1 kwangu mimi binafsi. Yaani sikuona haja ya benchi la ufundi kumwacha Manula kiasi kile, kumdharau kiasi kile, mtu ambaye katuvusha sehemu kubwa sana Manula. Lakini benchi la ufundi alikuona juhudi zake, wakaamua kumwacha, kama bora umweke Ali Salim. Sio kitu kibaya, ni Mtanzania ambaye pia anafanya vizuri, muone, lakini kumweka Ali Salim na Manula, eti Manula ni golikipa namba 4 kwa mbele ya Ali Salim, pia ni matusi kutokana na mashabiki. Manula pia ana heshima yake kubwa sana, kubwa sana kwa ndani ya magoli wote wa Simba, kuanzia Ayubu Lakred, kuanzia Kamara, kuanzia huyo nani, yani wote hakuna anayemweza nani Manula. Lakini kwa sababu mambo ya nje hatuelewi Manula kafanya kitu gani, hatuelewi kosa lake ni lipi, hatuwezi kuingilia uongozi, basi Manula yuko nje ya Simba. Lakini Manula ni mtu ambaye anaweza kumchallenge Kamara vizuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo maana yake Kamara ana makosa mengi sana, makosa yake ni ya kuikosti timu moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo lakini Manula alikuwa ni mtu ambaye labda kwa sababu sio mtu ambaye wa kucheza mpira chini, umeona kwamba mipira kutumia miguu, na sasa watu wanataka magolikipa wa kisasa wacheza kwa miguu. Umeona? Labda Manula sio golikipa kucheza kwa miguu, ndio maana Simba mwa kumwacha. Lakini magolikipa wacheza kwa miguu wako wengi sana, wako bora, wakiadigea wacheza kwa miguu, lakini magolikipa bora kabisa. Courtois ni magolikipa wazuri akiwa wacheza kwa miguu. Umeona? Kwa hiyo maana kusema Manula mwache kisa eti sio golikipa acheza kwa miguu, miguu wanafundishika. Principle kwanza golikipa ni kudaka. Umeona? Kipa kwanza ni principle kwanza ni kudaka. Kwa hiyo ukisema eti acheze kwa miguu, hiyo ni issue nyingine, ni ziada, ni mbwembwe zingine kabisa. Kwa hiyo maana katika engo kama hiyo, sisi tunaomba uongozi wa Simba ujitathmini, kama kuna engo kumrudishia Manula mkataba wake, au kama wamwache aondoke, basi atafute golikipa ambaye anaweza kumchallenge vizuri Kamara. Lakini Kamara kuna sehemu anatukosti magoli ambayo unaona sasa hapa ile kwa sio goli la kufungwa. Kufungwa ni kawaida kwa golikipa, lakini alikuwa anatukosti magoli ambayo unaona kabisa hii ni uzembe wako moja kwa moja.
MC Kasi, kwa nini, na ni swali nimekuwa nikijiuliza sana kwamba kwa nini magolikipa wengi wazawa wa ndani ya nchi ya Tanzania wamekuwa hawaaminiki kwa baadhi ya timu? Yaani nikimaanisha ukiangalia timu ya Yanga golikipa wake ni sio Mtanzania, namzungumzia Diarra, sio Mtanzania. Kamara pia alikuja Ayub Blackred pia sio Mtanzania. Yaani wamekuwa wa magolikipa kama kina Ali Salim hawa wamekuwa wakiachwa nyuma tofauti na magolikipa wa timu za nje. Unafikiri hii inasababishwa ni je, uzoefu kwamba ni wana uzoefu mdogo kulinganisha na wale magolikipa ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania? Hili kwako limekaaje?
Ushindani umeongezeka kwenye ligi. Kwa hiyo kila mmoja anataka kitu kilichokuwa bora. Na hata kama Mtanzania akikaa pale basi awe Mtanzania wa maana. Sio kama hamna Mtanzania ambayo mwenye uwezo wa kudaka. Tumeona golikipa wa JKT yule ni golikipa mzuri, Yona ni golikipa mzuri. Wakina yule golikipa wa yani pia ni golikipa mzuri kabisa, lakini sio kwa sababu hawawaoni, hapana. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, lakini pia magolikipa wa kigeni pia wanaita pia mbinu mbadala hapa kwetu. Leo tumeona Diarra amekuwa ni mwalimu wa magolikipa wengi Tanzania, magolikipa wetu wengi, mfano kama Msheli, Kajifunza vitu vingi kwa Diarra. Kulikuwa magolikipa wengi tulikuwa tunamuona Manula bora kwa sababu hakuna golikipa alikuwa anaweza kumchallenge Manula. Lakini toka aje Diarra imeonekana kabisa kwamba Manula kuna engo kujifunza kwa Diarra. Kwa sababu gani? Ni golikipa ambaye anacheza kwa miguu, anacheza kwa mikono, anadaka vizuri, umeona? Kwa hiyo na kumbe kuna engo kujifunza kupitia hivi vitu. Umeona? Kwa hiyo magolikipa kigeni wanaokuja Tanzania ni vizuri, umeona, ni vizuri kwa sababu wanaleta funzo kwa wachezaji wa ndani na pia wanawaboost, wanaamsha wachezaji wa ndani. Nasema golikipa tu, hata mabeki wa ndani. Umeona? Kwa wanaongeza juhudi na upambanaji. Umeona? Kwamba usilale, usilale. Leo hii tunaona maforward wapo wa Tanzania kwenye mbio za kugombania kiatu. Umeona? Nafikiri Tanzania pale yupo nani? Huyu nani? Huyu mchezaji wa Yanga. Nani huyu? Watu nani? Clement Mzize. Umeona? Kapambana na pale anacheza na wageni kibao kina Dube, umeona, kina Pacome nao, lakini katoka king'ala yeye, umeona, pale Yanga. Kwa hiyo maana yake wachezaji wa kigeni wanakuja kuleta push na kuinua soka letu na kuwaboost wachezaji wa ndani kuonekana kuwa yani kuna kitu cha kufanya mbali na hapo ulipo uwezo wako. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo maana yake wachezaji wa kigeni wanaendelea kuja, wanakuza soka letu, wanakuza ligi yetu. Leo hii ligi yetu namba 4 au namba 5 Afrika. Maana yake kwa ubora wa wachezaji wa kigeni. Hii ni safi sana kwa bodi ya ligi. Umeona? Kwa hiyo ni pongezi pia juu ya hilo.
MC Kasi, tukirejea katika ligi kuu na bodi ya ligi pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea ndani ya ligi ya Tanzania, ni upi mtazamo wako juu ya bodi ya ligi, timu zote zinazoshiriki michuano ya kimataifa, nikizungumzia Yanga, Simba na timu zingine, lakini pia katika msimamo wa ligi kuu, ni upi mtazamo wako? Unaiona wapi ligi ya Tanzania? Unaiona wapi? Na nazungumzia vikosi mbalimbali ikiwemo JKT, Prison, Simba, Yanga, Azam na timu nyingine. Ni upi mtazamo wako kwa makocha na benchi la ufundi na hata kwa management za vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Tunashukuru kwa bodi ya ligi iliweka sheria na kanuni nzuri ambazo kuvilinda hivi vilabu, na hivi vilabu vimekuwa vinatii hata pale ambako sehemu hiyo kumekengeuka. Kwa sababu moja, utakuta muda mwingine ni kweli kuna makosa yapo, na kukosa kwa zile sheria za kuwaminya hivi vilabu kulikuwa kunatokea kauli chafu sana juu ya makocha na hata wasimamizi na hata wasemaji. Kwa hiyo bodi ya ligi hii vitu vikazie, iko vizuri sana, na hata tumepata bahati msimu unaokuja kwamba Simba na Yanga wote wako kwenye poti 2. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa timu ya Tanzania moja hapo katika Simba na Yanga itacheza nusu finali. Umeona, itacheza nusu finali kwa sababu ukiwa poti 2 una nafasi kubwa ya kufuzu kwenye hatua makundi, sababu unakutana na mkubwa mmoja tu au kuongoza sasa kundi lako kama yule mkubwa ukiweza kumuini vizuri. Kwa hiyo maana ukiweza kumuongoza maana kuna nafasi kubwa ya kuanzia ugenini kwa robo finali. Kwa hiyo ukiwini maana kucheza nusu finali kwa kweli ni nyeupe, ni moja kwa moja. Umeona, kwa hiyo maana yake kucheza poti 2 kwa timu za Tanzania Simba na Yanga, hii ni juhudi kubwa sana na uwezo mkubwa sana kwa Simba na Yanga kwenye ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo maana yake tunaamini fainali itakuja kujirudia tena hapa msimu unaokuja. Nakwambia tena leo hii fainali ya klabu bingwa Afrika inaweza kaja kujirudia hapa. Kama sio Simba kuileta, basi Yanga ataileta fainali hapa. Umeona? Amini hicho tunachokwambia.